Mheshimiwa, njoo. Kuna jambo ambalo naliona kwako ili litafungua milango mingi. Kuna jambo ambalo nataka uliweke sawa, ulitengeneze wewe na wazazi wako, sababu ninaiona mioyo ya wazazi wako imeinama kwako. Unaitwa nani?
Edwin.
Kuna jambo naliona kwako, niseme kwenye familia, ambalo haliko sawa kwenye mioyo yenu kwa huyu kijana wenu.
Ni kweli baba.
Natamani leo iwe siku ya matengenezo. Unalifahamu hilo jambo?
Ndio nalifahamu.
Unafahamu eh? Mama yuko wapi? Sikia, Roho Mtakatifu anataka tutengeneze hilo jambo ili huyu kijana afunguliwe, afanikiwe. Kuna namna ambavyo watu wengi hamjui. Mzazi akiwa na uchungu ndani ya moyo, kuna namna anaweza akapuuzia, lakini lile jambo bado mbele za Mungu likaonekana, linaweza likaendelea kubana au kufunga maisha ya mtu. Sasa ili mtu afanikiwe lazima awe na amani na wazazi. Kuna neno ambalo nimeliona wakati nilipoingia, nimemwona baada ya kusikia kwamba kuna jambo anapaswa kutengeneza, sababu kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye eneo la ajira, anatakiwa apate kazi, lakini milango haitafunguka mpaka mtakapokuwa mmetengeneza.
Ndio. Amen.
Kwenye mioyo yenu kuna mambo ambayo hayako sawa, yaani mioyo yenu imeinama kwa ajili yake.
Amen.
Natamani mumwachilie huyu kijana wenu. Amekuwa sababu ya uchungu sana ndani ya mioyo yenu, na ingawa mmejaribu sana kukaa na kutaka kujadili ili kurekebisha, bado hapajawahi kutokea hali ya suluhu juu ya jambo hili. Sasa Mungu anasema hivi, mwachilie, mumsamehe. Yeye ni ujana unamsumbua, ujana unamsumbua, na anashindwa kujua kwamba ninyi mnayo mamlaka ya mwisho kwake.
Amina baba.
Sasa milango ilikuwa imefungwa kwake, asingeenda popote. Angesoma au amesoma, lakini asingekuwa mtu wa kuona faida ya masomo yake. Angeishilia kwenye mambo ya ulevi huko na mambo mengine yasiyofaa, na angepotelea huko. Sasa kupona kwake ni ninyi kumsamehe, kumwachilia, na mumtangazie msamaha hapa mbele za Bwana kwamba tumekusamehe. Jukumu lake litakuwa ni la kubadilika, sio la kuendelea kuwa vile alivyokuwa. Hao wazee wamebeba hatima yako. Mungu ana nafasi yake ya kuhusika, lakini wazee wakiwa mioyo yao imekaa vibaya kwako, hata kama ungekuwa na namna ya kusoma hutaona matokeo. Ninachokiona kwako ni kwamba mbele yako kulikuwa na giza. Elimu yako isingekuwa na kitu chochote cha kukusaidia, kwa sababu kuna namna ambavyo umeshindwa kuwafanya wazee wako wafurahie. Na ukizingatia huyu ndo mtoto wenu wa kwanza eh? Umebeba jukumu la ndugu zako wote. Kwa hiyo wewe ukiharibu, unaharibu na ndugu zako wote, kwa sababu wewe ni lango. Na mbaya zaidi ni kwamba taa yako ya ukuu haijaondolewa kwako. Kwa hiyo kuharibu kwako ni kuharibu ndugu zako wote. Mzee alitaka kusema neno.
Ni kweli baba, unachosema ni hakika, kwa sababu jana tu ndo tulimwambia umetukwaza sana na inatakiwa uombe msamaha.
Jana ulimwambia kwamba anawakwaza sana, anatakiwa afanyeje?
Ndio baba. Aombe msamaha na tulikaa kikao na ndugu zake wadogo zake tukamwambia omba msamaha kwa mambo yote ambayo ulikuwa umewakwaza wenzako.
Aombe msamaha.
Ndio baba.
Na ikawaje?
Aliomba msamaha na ninashangaa leo umeona hilo na
Edu, uliomba msamaha, lakini Mungu anataka uombe msamaha tena mbele za Bwana. Amen. Na ili wazazi wako pia watamke msamaha mbele za nani? Ili Mungu abaki kuwa shahidi mwaminifu kati yako na wazazi wako, ili kufungulia ile milango yako iliyokuwa imefungwa.
Amina. Mungu hapa kweli anaona. Maana haya mambo sijui umeyajuaje, lakini ninaamini Mungu hapa yupo hai na anadumu. Jambo kama hili lilikuwa la siri. Lilikuwa la siri, lakini cha kushangaza sikuwahi kukuambia, lakini nimeshangaa umeligundua na umeliona. Kiujumla, naomba wazazi wangu wanisamee mbele ya madhabahu, wafungue mioyo yao wanisamee.
Wazazi, mmemsikia kijana amesema mumsamehe, na ameshangaa kuona mambo mliokuwa mkiyazungumza hata jana. Leo Mungu ameyafunua hapa. Ameamini kwamba Mungu yupo katika nyumba ya agano,
Amen.
na anasema mumsamehe, anaahidi kubadilika. Ninyi mnasemaje?
Tunamsamehe baba.
Mama unasemaje? Bado una uchungu ndani ya moyo?
Mi nimedumu kusema kweli, Mungu wa nyumba ya agano ni Mungu mkuu sana, Mungu anayeona, kwa sababu hata jana tulikuwa na kikao na huyu kijana pamoja na wadogo zake, lakini mi moyo wangu ulikuwa bado ni mzito, pamoja na kwamba pale tulitangaza kumsamehe, lakini moyo wangu ukawa bado ni mzito, maana simwamini, ilikuwa bado simwamini, maana nimeshaongea naye mara nyingi na alikuwa anajeruhi moyo wangu sana wakati mwingine.
Hauna nafasi ya kuachilia.
Ila sasa kitu nilichoshangaa, Mungu ameona hayo yote, na mi sina budi ya kuto kumsamehe. Nimemsamehe kabisa kuanzia sasa.
Amen. Huyu Edu ana vitu vingi vya thamani, lakini amevifunga mwenyewe kwa sababu wazazi wake hawajaviachilia. Yaani kitendo cha kutokumwachilia, vitu vyote vimefungwa. Lakini kwa sababu wazazi wameamua kumwachilia na yeye ameahidi kwamba atabadilika, mimi nitaiombea hii familia sasa. Ninaombea familia hii kukawe na amani sasa na upendo na ushirika wa kweli, roho ya kusameheana idumu, lakini mabadiliko yaonekane kwa watoto wa nyumba hii kuanzia mzaliwa wao wa kwanza, kukawe na upendo na mshikamano. Na sasa ninaamuru milango ya kufanikiwa ifunguliwe.